Tunaenda Mbeya. Naenda Mbeya leo saa 9 usiku. Tunaenda Mbeya kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Nimeona Prison ameleta utotototo.
Tayari ujumbe umetumiwa, umeona eh?
Umesikia kitu kimoja. Prison anatakiwa washike adabu katika nchi hii. Washike adabu. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni Yanga Afrika. Ashike adabu. Tunarudia tena, ashike adabu. Yanga sio timu ya kuchezea chezea.
Jeshi la magereza.
Kazi yake ni kulinda wafungwa.
Kwani hata watu waliofunga si jeshi?
Hawa usimuona hao sio jeshi. Si ndio? Lakini kazi yao kuuza nini hivyo? Sikiliza. Prison washike adabu. Tunaenda Mbeya, tunahitaji pointi 3 muhimu. Na hakuna yoyote wa kutuzuia Mbeya. Yoyote hakuna kutuzuia Mbeya. Tutaenda kumfunga Mbeya nyumbani kwake. Yoyote anayekuja Mbeya lazima afe. Yoyote unamwamini lazima afe. Yaani watake wasitake, wapende wasipende, yoyote anayekuja Mbeya lazima afe.
Wao ndio kuharibu sherehe, ndio lengo lao.
Sikiliza, narudia tena. Yoyote ambaye atakuja Mbeya ni hali yetu, yoyote katika nchi. Hakuna klabu katika nchi, niambie, katika wale title contenders wanne wale, ni nani ambaye tumemwacha? Yaani Prison wachezaji wazuri kuliko Simba au Azam. Nakuuliza wewe. Prison wachezaji wazuri kuliko Azam au Simba?
Mimi nakusikiliza wewe.
Nimekuuliza wewe.
Na mimi nakusikiliza wewe.
Wangekuwa na wazuri wangekuwa wako juu. Sio? Tutawaambia jeshi la magereza. Bahati nzuri mimi natokea kule Ukonga. Na na gereza lao kweli. Nawaambia ukweli. Ndugu zetu. Prison nimeyakanyaga. Kwa sababu tunakuja na hasira. Kwanza tunataka tuje kusherehekea birthday yetu tukiwa juu. Kwa sababu tukimaliza ile pale maana tunaanza raundi ya pili. Raundi ya pili sasa ya mzunguko wa pili. Maana yake hakuna hata mmoja ambaye atasema, kwa sababu tushamaliza pale tunafunga mahesabu. Tushamaliza raundi ya kwanza, tumeshukuza pointi zetu hapa. Raundi ya pili tunatafuta zingi. Sikiliza. Isike Yanga imetisha sana kwa sababu wachezaji watano hawapo.
Yanga inatisha. Kwa mna miss Aziz Ki kweli?
So tuna misa zikiwa wachezaji watano ambao ni uti wa mgongo hawapo, lakini watu wanakufa. Hiyo ndio tafsiri ya bingwa. Yaani yoyote akosekana mtu anacheza. Leo simuona Mudathir. Nilikwambia Mudathir kuna mchezaji bora kama Mudathir. Zanzibar kuna mtu kama Mudathir. Ndio mfalme wa hapa wa Balesa watano. Azam mwenyewe anaondoka, Azam analia. Azam anaondoka, anaenda pale kusali pale, wanasema bana unaondoka, lakini unaondoka mchezaji muhimu sana. Tumemaliza mechi kibingwa, lakini sitaki kumaliza maneno. Tunaenda Mbeya.
Bwana, kesho wenzenu Mzizima Dabi inapigwa pale katika jiji la Mwanza. Hapa Azam, hapa Simba, vita kutafuta nafasi ya pili hiyo wanasema wenyewe.
Lolote liwakute.
Kwanza yote wakuta afu mtu na dada yake sasa. Wewe yule mwenzake chuma tano, yule chuma tatu, unaangalia mechi gani?
Kwa hiyo hata Pa Omar Jobe mwangalie kesho.
Lolote liwakute.
Sikiliza brother.
Maana Joseph magoli hamna mzee wangu.
Sikiliza. Sikiza, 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 sikiza. Simba tumepiga chuma tano, waitamani mpira uishe zile dakika 3. Azam tupiga chuma tatu, waitamani mpira uishe. Vile ni vibonde timu chipukizi. Mimi siwezi nikakaa sasa hivi nikadiscuss kuanza kudiscuss eti Prison no, eti Simba au Azam. Mimi nimwache kumwaza mkubwa mwenzangu National Real Madrid, wakubwa wenzangu, nianze kumfikiria Simba au Azam. Mimi kwa kichaa.
Alafu
Timu ambayo nimefunga mara nyingi duniani kuliko timu yote Simba, afu nianze kufikiria mimi nitakuwa na akili kweli? Mimi lazima niwaze wakubwa wenzangu. Timu haina ofisi, timu ina store, hiyo ni timu. Yaani wewe kwa akili ya kawaida timu haina ofisi. Inakufikirisha, unafikiria timu. Mpaka leo haina ofisi. Wewe unaweza kukubali? Yaani wewe unaweza kukubali una nyumba yako leo, eti una nyumba yako, unaiacha, unaenda kupanga. Wewe utakuwa na akili? Yaani nyumba yako unaiacha, unalipa nyumba yako labda nyumba yako thamani yake 200,000 kwa mwezi. Unaiacha, unaenda kupanga chumba cha shilingi 20,000. Wewe unakuwa na akili kichwani? Ni maskini wa fikra.
Magoli Joseph hakuna bwana.
Sikiliza Magoja Joseph nini? Si cha muhimu ni pointi 3. Angalia jinsi alivyocheza. Ndio sifa za striker. Angalia mechi alizocheza. Wewe unamsifia mwenzako amekaa mbele kama mzigo wa dhambi. Yuko offside apiga goli unasema striker. Kafunga mechi gani ambayo tunasema ni goli kabisa, ni goli clear mechi gani? Unale tembo timu daraja la 4 ndio unasema huyo striker. Huyu amecheza na Mashujaa, Simba hajacheza Mashujaa.
Kacheza.
Alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo. Alikuwepo.
Alifunga. Walipo penalty ya mchongo unashindwa kusema.
So ni kweli. Sio? Tunaangalia mechi ambazo walizocheza. Huu unampima, huu ni strike.
Bwana, alama tatu nyingine kwa klabu ya Yanga mabingwa wa NBC Premier League, goli 2-1 usiku sana. Mudathir Yahya Bas anawapeleka Yanga kileleni kwenye hali nzuri zaidi ambayo ameshazoea kuikaa. Kikubwa swali ambalo limezungumzwa hapa, kipi kinaing'ata Yanga? Mchezo wa tatu mfululizo Yanga ushindi wake sio ule ambao watu walikuwa wameuzoea. Mwalimu ni shabiki mwanachama, kwa jicho lako la ualimu tu, kwa nini Yanga inachelewa sana kupata matokeo sasa? Nini shida?
Kwanza lazima tuwapongeze wachezaji kwa kazi kubwa waliofanya. Na jambo la pili, Isike katafute sifa za kuwa bingwa.
Oho.
Yaani tafuta characters zile za kuwa bingwa.
Karata.
Yaani bingwa siku zote. Bingwa anaweza kawa bingwa asicheze vizuri akapata pointi 3.
Okay.
Bingwa anaweza akacheza akatangulia mtu akasawazisha afu akafanya comeback.
Okay.
Hizo ndo sifa za kuwa bingwa duniani kote.
Okay.
Kawaambie dunia, duniani kote sifa za kuwa bingwa ndo zi.
Kote.
Cha muhimu pamoja na kucheza, hakikisha unachukua pointi 3 unaweka mfukoni.
Okay.
Unaweza ukacheza vizuri ukakosa pointi 3, inakuwa haina maana.
Okay.
Cheza vizuri, tengeneza pointi 3. Ni kama leo Yanga imecheza leo vizuri sana, lakini baadaye Mashujaa walipopata goli wakaanza hawataka kureact, lakini baadaye Yanga ikaonyesha sasa sifa za kuwa bingwa. Tunacheza tupate magoli, yani wanasukuma, wamesukuma mwanzo mwisho, Mashujaa wenyewe wakakubali, wakatoa pointi 3 muhimu. Sasa hizo ndo sifa za kuwa bingwa kokote. Sasa watu kaambie hii ndo sifa za Yanga kuwa bingwa. Tumeanza mwanzo wa msimu watu wanapigwa chuma 5-5, lakini natakiwa uelewe bingwa yoyote kokote duniani ni lazima akamiwe. Lazima katika tafiti zako fanya. Mechi za Yanga wachezaji wa timu pinzani wanajidondosha mwanzo mwisho, kwa sababu wanaamini Yanga ni timu kubwa au ni timu dhaifu. Wanafanya vile kudelay ili maanake waangalau wapate hata pointi 1. Chukua mechi 3 za Yanga zilizocheza ligi kuu msimu huu, hizi za karibuni.
Kagera, Dodoma na leo.
Chukua Kagera, Dodoma na leo. Kwa akicheza na Yanga unajua bwana ni timu kubwa, tushapata goli, tuanze kudelay, tuanze kujidondo. Lakini wakicheza na timu ndogo wenzao hawajidondoshi. Haya, Simba na Tabora wajidondosha na Kitayosa.
4 zimeingia.
Wajidondosha Kitayosa au Simba wajidondosha?
Hawajajidondosha.
Angalia mechi ya Yanga na National hapa Benjamin Mkapa. Walipiga goli ikafanya comeback. Amepigwa goli National ajidondosha kwa sababu anajua anacheza na Giant barani Afrika. Pacome achukua mpira anambia tuanze kati. National hawataki kuanza kati. So ndio kutia goli mwanangu, kipa ajidondosha chali. Hao ndio sifa za timu ndogo. Kwa leo ukiona vile maana yake mimi najua hizi ni sifa za kuwa bingwa, mimi naenda kwa nini kwa bingwa. Hata Simba atawapiga chuma 5. Kaangalia mechi. Kuna kipindi cha Baraka akachukua mpira akadondosha, tusianze. Dakika 3 tusianze. Kaangalia clip. Ndio sifa za timu ndogo. Kokote duniani ukutana na timu kubwa lazima udelay, ujidondoshe, upoteze muda. Sasa mimi nafahamu hizo football kwa tumechukua pointi 3 za muhimu. Nani anaongoza ligi?
Klabu ya Yanga.
Yanga Africa, si ndio? Ndio tumesema tukikaa juu hakuna yoyote atatuweza. Kila mechi ambayo tunacheza sasa hivi ni fainali. Na waambie mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, hii ndio timu yenu, hamna timu nyingine yoyote. Kwa ni lazima mpiganie timu yenu, ni lazima mtoe jasho. Tuna vita mwaka huu, tuna vita ya ubingwa, tuna vita ya kuongoza mashabiki wengi katika klabu yetu. Kwa vita ya ubingwa msimu huu sio nyepesi kama unavyofikiria. Hawa watoto wamedia milioni 200 hawa. Baada ya dakika 90 wajidondosha pale wanalia. Sasa mjenga picha isike. Yaani mtu kazi yake ni kuosha, kuuza vyombo. Yaani mtu kazi yake kupaka kucha. Uidindie Yanga Africa. Yaani Yanga Africa anataka jambo yake muuza vyombo umdindie Yanga.
Mzamini ni nani sasa?
Si mashujaa sasa, wewe hujui kazi zao bwana wewe.
Timu jeshi kaka.
Sikiliza. Wamekuja na vyombo pale majukwani wanaonesha. Sasa sisi sikia. Sasa hizo sawa paka kucha uza vyombo ukaidindie Yanga Africa. Wewe ni nani katika nchi hii? Huyo ambao unamwamini huyo Simba, Simba mpiga chuma 5. Azam ambao unamwamini tushampiga chuma 3. Wewe ni nani umdindie Yanga Africa? Ndio maana tukasema yoyote ambaye atakuja mbele